Robertinho mpaka anafungwa na anakutana na Yanga hajafungwa mechi hata moja. Kafungwa mechi hiyo hiyo moja na Safari. Ndio maana nikakwambia dabi inaweza ikakupeleka. Kwa hiyo dabi ilimpeleka kwenye destructive margin na Robertinho. Dabi ilimweka katika hali mbaya Mangungu mwenyekiti wetu. Dabi huwa haina rekodi, dabi haina statistics, dabi haina mechi tano za mwisho. Dabi ni siku ile ile ya dabi.
Wanataka kuniambia zile tackling za Ibrahim Bacca hazikuonekana?
Hazikuonekana. Tumefungwa magoli ya kipumbavu hapa, hazikuonekana. Lakini yote wachezaji walikuwa wanaangalia mechi ya dabi.
Joto la mchezo wa dabi ya Kariakoo taratibu linazidi kupanda, na tunapozungumza mchezo huu wa dabi ya Kariakoo utachezwa siku ya Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa haraka haraka, dabi tatu za mwisho ambazo wamekutana vinara hawa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya Simba na Yanga. Itakumbukwa kocha Robertinho Oliveira yeye alichezea goli 5-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso, kabla ya mwalimu ambaye yeye aliamua kuondoka Abdelhak Benchikha alifungwa 2-1, lakini mwalimu wa sasa Fadlu Davids yeye alipoteza kwa goli 1-0 lililofungwa na Maxi Nzengeli. Ni hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi tatu mfululizo ambazo Simba Sports wamekutana na Yanga hawajaweza kufua dafu. Itakuwa vipi kwenye mchezo huu wa siku ya Jumamosi? Wamejiandaje? Sisi tunaendelea kukupa updates zote muhimu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Kajenjere TV, na kukumbusha mimi naitwa Rashid Kasim, mwili wa kwanza kupata updates zote, bonyeza kengele, tunakuletea matukio back to back kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Na niko kwenye tawi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapa Karume Unstoppable, ambapo anapatikana GB 64.
Dabi huwa haina rekodi, dabi haina statistics, dabi haina mechi tano za mwisho. Dabi ni siku ile ile ya dabi. Nani amejipanga vizuri, wachezaji wake wameamka vizuri, wanaenda kuipambania timu, ndio atakaopata matokeo. Na dabi ina tradition, ina nini? Ina science ya mpira. Si umeelewa? Ndio dabi ilivyo. Ndio maana leo unamuona Yanga huwa anaruka ukuta, anapita milango isiyokuwa sahihi, anavunja kanuni za mpira mpaka anatozwa mafaini kwa sababu ya dabi. Dabi inaharibu yani dabi inaweza kumweka mchezaji au benchi la ufundi au viongozi katika constructive margin au nini destructive margin. Yaani upande wa utengenezaji au upande wa uharibifu. Hii mechi ya dabi. Dabi imemweka katika destructive margin Mukoko Tonombe. Dabi imemweka kwenye constructive margin Mayele. Dabi imemweka Kishiza Ramadhani Kichuya kwenye constructive margin. Dabi imewaweka viongozi wa Simba kwenye destructive margin. Mpaka hali ilikuwa mbaya hapo msimu uliokwisha. Si umeelewa? Ni dabi. Dabi iliwaweka katika destructive margin kina Juma Abduli. Umeelewa bwana? Kina Mwinyi Ngwale, kina Kevin Yondani, umeelewa, kina Dante. Umeelewa? Wote waliwekwa katika destructive margin kwa sababu ya dabi baada ya kufungwa 4-1. Mukoko Tonombe mechi ya Kigoma ile, dabi ya Kigoma finali ya FA 1-0, alipewa kadi nyekundu, ilimweka mahali pabaya. Chuma 2-0 Kibu Dennis Mkandaji na Enoki Inonga ilimweka mahali pabaya, yani Kibangala na Juma Shabani. Kwa hiyo dabi inaweza ikakuweka kwenye destructive margin, dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin. Kwa hiyo dabi huwa haina statistics, dabi haina science ya mpira, dabi huwa haina kitu chochote nje ya timu inavyojiandaa kuelekea kwenye mechi husika katika siku husika. Ndio dabi inavyochezwa duniani kote. Ndio maana leo unaikuta Simba nzuri ilikuja ilitoa sare ya 0-0 na nani? Na Yanga mbovu. Golikipa Kakolanya ndo akawa man of the match, na mechi hiyo hiyo moja ndo akaja akasajiliwa na Simba. Beno Kakolanya. Shoot on target zilipigwa 18. Besela ziligonga 4. Umeelewa? Lakini no goal. Ball position 90-10, Simba 90, Yanga 10. Simba ya moto. Umeelewa? Kagere wa moto, Chama wa moto, Simba ya moto, Larry Bwalya wa moto. Chris Mugalu kina Simba ya moto inakuja kufungwa goli na kina Bernard Morrison, Simba kina Miquissone. Wanakuja kufungwa na nani? Na kina Zawadi Mauya, kina Ipe, kina David Molinga. Umeelewa? Yaani ndio ujue kwamba Simba, yani mechi ya dabi haina una wachezaji bora, ina wachezaji wenye experience, hakuna. Dabi the way timu itakavyoamka, wachezaji watakavyoamka, mipango ikikaa sahihi, Wewe unachezea tu. Ndio dabi ilivyo.
Sawa, lakini tunaona tambo za mashabiki wenyeji wa mchezo kwa maana ya Simba Sports, wao wanajinasibu kuibuka na ushindi siku ya Jumamosi.
Hiyo ndio kawaida. Hata wewe sasa hivi huwezi ukaenda kusema naenda kupigana na mtu fulani mimi napigwa. Umeelewa? Lakini dabi ni siku ile ile. The way mpira utakavyochezwa unaona kabisa hapa timu fulani leo inatoka na nini? Na ushindi. Ila Simba tuna advantage moja kubwa sana. Wachezaji wa Yanga wengi walienda timu ya taifa afu wametumika vibaya. Wengi wanafatiki. Hii mechi inaenda kuwagharimu. Na kuna baadhi wako majeruhi lakini wanaficha ficha, lakini utaona siku ya mechi kuna wachezaji ni majeruhi wa Yanga. Umeelewa? Na hii dabi ndio iliyopelekea mpaka timu ya taifa ipoteze mechi. Hii dabi.
Za kikachelo hizo unatupa.
Umeelewa? Kama TFF angeligundua, tulishaongea mapema. Hii dabi isiposogezwa mbele timu ya taifa inaenda inapotea. Na hii ndio iliyopelekea timu ya taifa ipotee. Kwa sababu ukiangalia back four, wachezaji ma center back wote watatu wale, wote ni wa Yanga. Wale wafikiri wanaweza wakajituma, hapo unacheza na timu ya wachezaji wagumu kama Wakongo. Unatakiwa ujitoe. Lakini mchezaji anacheza anaangalia ana mechi gani, ana mechi ya nini? Ya kutengeneza maisha yake ambayo inaweza kampeleka kwenye constructive margin au destructive nini? Margin. Ndio maana timu ya taifa imepotea, tumefungwa moja, tumekuja tumepigwa 2-0 hapo.
Kwa
Wachezaji wanaangalia mili yao.
unataka kuniambia zile tackling za Ibrahim Bacca zikuonekana?
Hazikuonekana. Tumefungwa magoli ya kipumbavu hapa, hazikuonekana. Lakini yote wachezaji walikuwa wanaangalia mechi ya dabi. Umeona? Ndio ujue thamani ya dabi kwamba dabi ndio inayomtengeneza maisha ya mchezaji na ndio inayomtengenezea maisha viongozi, ndio inayomtengenezea maisha hata benchi la ufundi. Kwani Robertinho tumempotezaje? Robertinho mpaka anafungwa na anakutana na Yanga hajafungwa mechi hata moja. Kafungwa mechi hiyo hiyo moja na Safari. Ndio maana nikakwambia dabi inaweza ikakupeleka. Kwa hiyo dabi ilimpeleka kwenye destructive margin na Robertinho. Dabi ilimweka katika hali mbaya Mangungu mwenyekiti wetu. Umeelewa? Dabi sio masiara. Kwa mimi na uhakika mechi Simba hawezi kukubali kufungwa mara tatu. Yaani Yanga ni sawa sawa na mtu aliyekuwa kwenye kijiji ambacho kiko kwenye msimu wa maembe. Unaenda alfajiri ya kwanza unaokota embe 5, alfajiri ya pili unaokota embe 2, alfajiri ya tatu umeokota embe 1, alfajiri ya nne uokoti kitu, utakutana na nyoka wa kijani akugonge. Ndo Yanga. Kwa alitufunga 5, kaja akatufunga 2, katufunga 1, mechi inayokuja mfungi mtu. Atakutana na nyoka wa kijani watamgonga, atakutana na kina Ateba. Alafu za ndani za Kikachelo Bacca ni majeruhi. Mguu wake wa kushoto anaenka. Aliumia mechi na KMC, hata timu ya taifa umeona wachezaji wake. Umeelewa? Kwa hiyo shughuli ni nzito. Hii ni kazi na umri. Yaani utaenda kushuhudia mechi ya kazi na nini? Kazi na umri.
Sawa, bana, umezungumzia kwamba kwa vyovyote atakavyokuwa Simba hawezi kukubali kupoteza mechi tatu na hata hii ya nne pia apoteze. Baadhi ya taarifa ambazo zimeanza kuwastua mashabiki wa Simba, kila mmoja na namna anavyolichukulia jambo, baada ya kumsikia afisa habari na mawasiliano wa Simba kwa maana Ahmed Ally, yeye ameulizwa na kituo kimoja cha radio kuhusu hali ya Abdulrazak Hamza, hali yake na je atakuwepo kwenye mchezo huo, lakini Ahmed Ally yeye amesema amekwisha anza mazoezi taratibu na tayari yuko kwenye program za mwalimu, hivyo itategemea kama mwalimu atashauriana na madaktari wakaona ni vema kumtumia kwenye mchezo huo ama aendelee kupumzika, uguze majeraha na arejee kwenye hali yake ya kawaida. Watu wamehoji kwamba kwa nini msemaji hajatoa lile jibu la moja kwa moja kwamba Abdulrazak Hamza atakuwepo kwenye kukiwasha katika dabi.
Ndio maana nikakwambia dabi ina tradition, ina nini? Ina science ya mambo mengi yanafichwa fichwa.
Kwa unaweza kuwa mtego.
Kuna behind the scene nyingi sana kuelekea kwenye dabi. Lakini hata kama nani Abdulrazak Hamza atakosekana, bado Simba wana center back mwingine mkubwa ambaye alikuwa beki bora wa nini? Wa timu ya nini? Timu ya nani ya Abidjan ya Ivory Coast. Chamou Karaboue. Bado na ndio alocheza dabi ile ya goli 1-0. Yeye ndio alocheza Abdulrazak Hamza hakucheza yeye. Alicheza yule Karaboue Chamou. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na masenta back. Anaweza akaanza Karaboue Chamou na nani? Na Mwamba. Umeelewa? Kuna Hussein Kaze yupo. Bado tuna masenta back wengi.
Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya hilo. Alafu mbaya zaidi central midfield pale. Umeelewa bwana? Central midfield ni Kagoma, mtu ambaye ana hasira na Yanga kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninaamini back four yake itakuwa katika usalama mkubwa.
Sawa bana, la mwisho kabisa kutokana na muda wetu, tumekushuhudia GB, kwa sasa unaendelea na harakati zako hapa Karume kwenye tawi hili la Unstoppable, wekundu wa Simba, wekundu wa Msimbazi, Unstoppable Karume. Umeendelea na biashara zako na tayari kwa ambao hawajafika hapa muda mrefu wataona namna ambavyo umefungua biashara ndogo ndogo nyingi na unazisimamia wewe mwenyewe. Wasemaji wa mpira, mashabiki ambao wanazungumza na vyombo vya habari wako wengi sana. Labda kuna faida yoyote unaweza ukawapa vijana, kwa maana ya kwamba pia lipo la kutazama katika kujiwekeza kwamba tukiushabikia mpira lakini kuna mambo mengine unapaswa ufanye.
Unajua mpira, unajua wazungumzaji tuko aina mbili. Kuna wazungumzaji tunazungumza just for fun kwa ajili ya Simba yetu. Alafu kuna wazungumzaji wanazungumza hizo ili wapate followers, wapate watu wengi, ili wapate matangazo. Kwa hiyo vitu vile tofauti. Yaani mtu anakaa anazungumza, yani ndo ameona kama ndo part ya maisha yake. Lakini mimi nazungumza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Simba yangu. Nazungumza kwa sababu ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kwa hiyo mimi sijabadilika. Mimi nafanya shughuli zangu kama kawaida za kuniingizia kipato, sababu nina familia, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kusoma. Kwa hiyo lazima nifanye kazi zangu. Mimi maisha ya kukaa kuombaomba sijazoea.
Kuna mtu sasa anaweza akavutiwa baada ya kusikia GB, kuna vitu pale vinapatikana, ukitaka chakula, ukitaka chochote kile unakipata.
Pale mimi natengeneza, kwanza natengeneza bites zote. Mimi mwenyewe kwa mkono wangu natengeneza bites zote. Mfano una birthday yako, una shughuli yako, unataka sambusa za nyama, umeelewa? Unaweza ukanipigia simu ukanipa oda, nikakufanyia delivery nakuletea. Hata ukitaka sambusa shilingi 30, boda boda zipo nakuletea. Ukitaka chips kuku, chips samaki. Kwa vitu vyote pale vinafanya nini? Vinapatikana. Mimi sina shaka, nipo Karume hapa. Ukija utanikuta mimi naendelea na shughuli zako. Sio kwa sababu jina kubwa basi eti nione aibu sijui kuuza mishikaki au kuuza chips au kuuza nini, hapana. Mimi nafanya shughuli zangu, na ndio maana huwezi ukanikuta eti naisaliti Simba yangu kwa kutafuta visenti vidogo vidogo vya kuendesha maisha yangu.
Kwa hiyo bado hujapapa jina.
Mimi nafanya kazi zangu. Hapa ni Karume tu Unstoppable. Ukija hapa utanikuta tu. Karume hapa hapa karibu na tawi la Karume Unstoppable. Ukiuliza bwana sehemu ya mgahawa wa GB uko wapi? Utaukuta. Nitaupa jina bado, nitaitisha na place kabisa pale pale. Bado ninapaandaa kwanza kwa sababu hapajakuwa pa kisasa zaidi.
Utaandaa uzinduzi maalum.
Uzinduzi maalum nitaita wana Simba. Na especially tukishashinda tu mechi ya Jumamosi lazima nitaalika watu waje kula biliani bure. Tukishinda tu, wewe ukiona umeshinda tu, kaa hewani angalia. Utakuja kualikwa na GB uje kula kwenye mgahawa wa GB free. Ukishaona mtani mzee wa kijani na njano, mzee wa kisamvu, chula chulani ameshakufa, basi ujue jiandae kuja kula vitu vya GB. Utakuja kula free.